Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tunavaa makoti, ingawa tunavaa yeboyebo miguuni, ingawa tunavaa tai, ingawa tunaweza tukavaa saa, tunaweza tukala chakula kitamu, tunaweza tukafanya vyovyote ambavyo tunaweza, lakini vita vyetu, Bwana Yesu asifiwe, lakini mapambano yetu, Bwana Yesu asifiwe sana, sio katika mwili. Wapendwa, tunaishi mwilini kweli, tunataka kujenga nyumba, kununua magari, kuwa na vitu vingi vya kuonekana. Wanawake wanaweza wakaenda saluni wakapendeza, ni sawa, lakini vita yetu iko ndani rohoni. Huko ndiko vita tunafanyia. Ili mambo yaweze kutokea mwilini, lazima sisi tuingie rohoni tukapambane, ili tuweze kuteka baraka, ili tuweze kupata mafanikio, ili tuweze kushinda katikati ya mashindano. Lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho kule tukapambane. Kule ndiko vita iliko. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndiko vita iliko. Nilikuambia ya kwamba unapofika usiku wa saa 5, wachawi wanakutana kwenye kilinge, kwenye ulimwengu wa roho wao, wanaanza kushitaki maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakutana wachawi kwenye kilinge chao, iwe ni chini ya mti, iwe ni makaburini, wanakutana hapo, iwe ni njia panda, wanakutana hapo, iwe ni katikati ya bahari, katikati ya ziwa, wanakutana hapo. Wana maeneo maeneo, wana miti mikubwa, wengine kwenye mapango, wanakutana hapo. Wakikutana, ajenda yao ni kupeleka mashitaka maisha ya watu. Wanasema, tazama yule mzee, tazama yule kijana, tazama kale katoto, tazama yule mchungaji, tazama wale wanakwaya. Wanaanza kushitaki. Huyo ni ulimwengu wa roho kwao. Kwa ili uweze kutoka salama, sikiliza nikwambie, ili uweze kusimama sawasawa, lazima na wewe uingie kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Lazima na wewe uingie kule kule wao wanakwenda. Wanapoingia kwenye kilinge chao, wewe unapiga magoti kwa Bwana, mwambie Bwana, maisha yangu naweka mbele zako Bwana, watoto wangu naweka mbele zako Bwana, ndoa yangu naiweka mbele zako Bwana, biashara yangu naiweka mbele zako, ofisi yangu Yesu naiachilia kwako. Wanapokuja, wanaposhitaki, wanashangaa Bwana amekuzingira kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi wamejisahau, wanaenenda kwa mwili pasipo kuenenda kwa roho. Wanaishi mwili lakini rohoni hawako. Wapendwa, sikiliza, utapigwa mchana unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapigwa mchana unaona. Nilikwambia kwamba kuna mtu akikuangalia hivi tu, macho yake ameshakuroga. Kukuangalia tu, uchawi wa macho. Akikutazama tu ameshakumaliza, kila kitu kinaharibika. Kuna mtu akifika akitembelea nyumbani kwako tu, shida inaingia, amekanyaga mtu mwenye ulimwengu wa roho wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine ukimpa mkono tu, haleluya, yana kisha kushika hivi, kila kitu kimeshakuharibikia. Mlisalimiana, ni mpendwa, ni jirani, ni ndugu yako, alivyokupa mkono yeye ameshanuiza kwamba nikishamgusa tu nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni lazima tuelewe kwamba iko vita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa anaweza akaja kwa sura nzuri, anaweza akaja kwa kuvutia sana, lakini kumbe ana ajenda. Sikiliza mpendwa, kama hauko kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu aliye hai, mambo yako yanaharibika. Unajiuliza inakuwaje? Mbona sijaelewa? Mbona mambo yameharibika? Inakuwaje? Unajaribu akili yako inashindikana, unajaribu elimu yako inashindikana, unatumia uzoefu wako inashindikana. Sikiliza, wamechokoza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo wameharibu kwanza, ili uweze kutengeneza. Ingia kule kule walikoenda wao, huko ndiko unatengeneza, huko ndiko vifaa viliko. Maandiko anasema ya kwamba ukisoma na mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha za vita vyetu si za mwili. Haleluya.
Amina.
Sisi hatukamati bunduki kama unavyokamata askari. Sisi hatuvai mabomu, ila kwenye ulimwengu wa roho tuna bunduki. Haleluya.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho tuna mabomu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho tuna vifaru tunaendesha, tukipita mitaa inatikisika, tukipita anga linasimama, mapepo yanasimama pembeni, anapiga saruti, yanasema mheshimiwa anapita.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho ndivyo tulivyo. Kokaza kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho, mweleze Mungu mambo yako, weka hoja zako mbele zake.
Amina, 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 amina.
Unapopita kwenye ulimwengu wa roho unateka nyara kila kitu. Maandiko yanasema ya kwamba ili kila fikra ipate kumtii Kristo, na maandiko yanasema ya kwamba kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa ya kwamba yuko Mungu aliye hai.
Yes.
Hiki ndicho nachokitaka, ya kwamba kama iko ajenda, acha wapige magoti. Kama iko ajenda wameipanga, acha wao wakiri ya kwamba hawa ni watumishi wa Bwana, ya kwamba hawa wameokolewa na Yesu. Sikiliza, mbingu zikikubali, hata wapange vikao vyao hawatafanikiwa.
Yes.
Sikiliza nikwambie, hata washitaki, hata wangechinja mbuzi, hata wangetoa kondoo, hata wangetoa ng'ombe, iko damu ya Yesu Kristo, Mungu ali hai. Iko damu ya Yesu wapendwa, damu inaonena mema, damu inaonena ushindi, damu inayoachilia baraka.
Amina. Woo!
Hata mchana wa leo baraka ije kwenye maisha yako. Yaliyoshindikana miaka iliyopita kwa ibada ya leo yawezekane kwa jina Yesu Kristo. Kama yako mashitaka kwenye ulimwengu wa roho, tunamwita Yesu aliye hakimu wa kweli, anaweza kuhukumu kesi ya kwamba Bwana, nimeshitakiwa, uko hakimu wa kweli, naomba unitetee, uliye mtetezi wangu.
No.
Yuko Mungu wapendwa, hajawahi kulala Yesu, hajawahi kunyamaza. Unapokuwa umelala, Bwana yuko macho, anaangalia. Malaika wako wamesimama. Unapokuwa unaendelea na kazi zako, yeye anaangalia watu wake. Maana maandiko anasema ya kwamba huwatuma malaika, huagiza waende wakawazungukie wale wamchao na kuabudu. Kama unamcha Bwana, uwe na uhakika malaika wake wanatumwa wakuzungukie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa vita vyetu si katika mwili, sio katika mwili. Kwa ukitaka kupambana, ingia kwenye ulimwengu wa roho na ajifunze kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pita kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja, kuna siku nikawa naambia watu kanisani, wanawake wengi sana kwenye makanisa mengi, liko mnala kwetu hili hapa, kuna makongamano ya wamama. Bwana Yesu asifiwe sana. Makongamano ya wamama. Kwenye makongamano ya mama wanakutana huko wanawake, wanajifunza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu wanaojifunza pia kuna somo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafundishwa namna ya kuishi na mume wako na vitu gani, wanafundishwa vitu vizuri sana. Lakini pia ukifuatilia kwenye jamii tunazoishi, kuna watu wamesomea masuala ya ushauri wa ndoa. Yaani ndoa yako ikiwa na shida, unaenda kwao, wanakushauri. Wengine wanasema hivi, ukitaka ndoa yako iwe salama, mume wako mpikie chakula kitamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya unayo unamtafuta lisato likubwa, unampikia anakula lote. Hapo ndio atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema unatakiwa ujilembe, nunua wigi uvae, maana akienda kule nje anaona wa mawigi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuambia nunua mafuta ujichubue uwe mweupe kama wale. Wengine wanasema naye kachome sindano unenepeshe makalio yako, maana ataona na kule nje kwa atakupenda wewe. Hiyo ni akili ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado katika hayo, hata ungefanyeje, kama mambo yameharibika kwenye ulimwengu wa roho, unajichosha bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata ungefanyeje, kilichoharibika rohoni, tunaingia rohoni huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa ni lazima tuelewe hili jambo likoje.
Hili jambo lina shida gani? Hii kazi namna gani na kwaje? Huko ndiko tunaenda. Chanzo cha tatizo kiko kule, waliingia wao, nami nakwenda huko huko. Nikishaenda kwenye ulimwengu wa roho, ndipo nakuja natafuta wigi. Nikienda kwenye ulimwengu wa roho, ndipo natafuta mafuta ya kujipodoa. Nikienda kwenye ulimwengu wa roho, ndipo naenda kupika chakula kitamu.
Yes.
Lakini kwanza nimeenda kwenye ulimwengu wa roho ili Bwana atengeneze huyu mwanaume, ya kwamba Mungu, rekebisha mke wangu, rekebisha watoto wangu, rekebisha kazi yangu. Wapendwa, sikiliza, watu wengi hatujui ya kwamba shida iko wapi. Nataka nikwambie shida ni kwenye ulimwengu wa roho. Unahangaika sana mwilini na ndio maana huoni matokeo. Njoo kwanza rohoni, alafu uje mwilini, ndipo utaona matokeo. Sikiliza nikwambie, maana maandiko anasema ya kwamba enendeni kwa roho, enendeni kwa roho. Wapendwa, sikiliza, enenda kwa roho kwenye ndoa yako, enenda kwa roho kwenye kazi yako, enenda kwa roho kwa biashara yako, enenda kwa roho kwa afya yako, enenda kwa roho. Ukiona kichwa kinauma, weka mkono kichwani, ndipo ukamwone daktari kwanza.
Yes.
Maana mambo mengine hayamhitaji daktari, yanamhitaji Yesu Kristo aliye daktari bingwa. Na huyu ndiye ambaye mchana wa leo nazisema habari zake ya kwamba yuko Yesu. Kama aliponya viwete, anashindwaje kuponya ndoa yangu? Kama aliponya vipofu, anashindwaje kunipandisha cheo kazini? Anashindwaje Bwana? Kama aliponya mwanamke aliyevuja damu miaka 12, atashindwaje kuponya vidonda vya tumbo nilivyo navyo? Kwa kwake yote yanawezekana kwa kila aminiye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vita iko kwenye ulimwengu wa roho. Shetani huwa anatupiga rohoni. Shetani anatupiga rohoni. Akishatupiga rohoni, tunayaona matokeo mwilini sasa. Bwana Yesu asifiwe. Shangaa ghafla umemkunja mke wako. Kwanza rohoni kulikuwa na vita, yakaanza kutokea mwilini. Ghafla wateja hawaonekani. Bidhaa unazo dukani zimo, sio kwamba hazimo, ila ni kama duka halipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama hivi unauza maharage, mtu akiangalia anaona kama ni kokoto. Wamevuruga kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamevuruga. Amani yuko wapi? Amani, amka, simama juu. Hapo sawa sasa, njoo mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kakae. Nenda kakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya biashara gani? Ya mahindi. Umechoma mahindi yako vizuri, hayajaungulia, yameiva. Mtu akiangalia anasema kweli ukachoma mahindi, lakini wateja wanapita tu. Umechoma mijusi. Kama umechoma mijusi. Kuna watu wameshavuruga hayo mambo, kisa tu umeanza biashara hiyo. Wao wanavuruga kwenye ulimwengu wa roho kwamba kila mteja akipita asione bidhaa hapa. Yupo, mmepangana wote, mnauza mihogo, wanavuka kwako na kwenda kununua mihogo kwa huyu. Mmekanga mihogo ile mnawekaga na rangi, umekanga mihogo yako pendo, umeweka rangi, wanavuka wanaenda kwa jirani, alafu yeye mihogo yake ni ya jana, wewe ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unarudisha nyumbani. Jamani, biashara mbaya. Mwenzio huyu wanakimbilia kwake, amekwenda kwenye ulimwengu wa roho wa bibi yake, wa babu yake, ameshinda makaburini. Wewe uko tu, nimemuona Bwana. Sikiliza mpendwa, muone Bwana, ila usipoingia kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kitaharibika. Na Bwana umemuona.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unatakiwa kila kitu cha kwako kipeleke kwenye ulimwengu wa roho, wapendwa. Peleka kwenye ulimwengu wa roho. Unapoingia kwenye ile vita, kuwa unakutambua ya kwamba yuko mtu anatikisa ngome, yuko mtu ambaye amekuja ni mtu tofauti, aliyevaa mabomu kwenye mwili wake, yuko mtu. Kwa hakuna kitu cha kwako kitaguswa. Sikiliza, miongoni mwa vitu nilivyokataa duniani ni kurogwa. Mimi nishagoma, sirogeki ngo.
Amen. Kama mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kataa.
Vitu kataa kwa jina la Yesu. Hiki hapana. Siwezi nikabadilishiwa mambo, haiwezekani. Unapokataa Mungu anaingilia kati. Kwa unakata rufaa kwa Mungu, haiwezekani vyovyote itakavyokuwa. Hii kitu haiwezekani. Dada yangu mmoja, kijana yake alipochanganyikiwa alikataa, akakaa kanisani miezi 3, akasema Bwana, kama utaniua uniue mimi na mtoto wangu tukiwa madhabahuni. Mtoto alikuwa anasoma chuo cha udaktari, akarudi nyumbani ni kichaa. Unamfahamu Mama Kili, aliwahi kuchoma kitimoto Nera. Yule kijana alikuwa anasoma udaktari Mbeya mjini, karudi nyumbani amechanganyikiwa. Ndio chanzo cha kufika mpaka Geita. Nikamwambia dada, mlete. Aliomba na wamama wenzake kanisani kwenye vikundi vya maombi, wamama wakachoka, wakasema mpendwa, endelea kuomba, tukaangalia watoto wetu nyumbani kwetu. Binadamu huwa anachoka, ila Mungu hachoki.
Hachoki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji na mwenyewe kwenye vikao vya wachungaji Dodoma, mama mchungaji naye ana familia. Mama ni mzee wa kanisa wa dadangu. Akasema Mungu, kama huyu mtoto alikaa tumboni mwangu miezi 9, amezaliwa ni mzima, mimi nikamnywesha uji, nikamlea, Mungu nataka afe na mwangalia mkononi. Mtoto amefungwa kamba, ukimwachia tu anawapiga wote, ameng'ata meno, hanywi uji, hali chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakitaka kumnywesha wanafanya hivi, ndio wanatumbukiza uji, anameza kidogo. Akabaki peke yake kanisani, analala masaa 24. Yuko kanisani, harudi nyumbani kwake. Akasema Mungu, siondoki mpaka mwanangu afunguliwe. Kama afunguliwi, basi afie madhabahuni. Ila huu ugonjwa sina taarifa nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa alikataa, anasema kaka, niliomba, nilikuwa ninalia na garagara, sili chakula siku 5 kavu. Nasema Mungu, niko tayari kufa, lakini huyo sitaki nimuone kwenye hii hali. Kwa anasema ikafika hatua nikasema hapana, haiwezekani. Baadaye mtoto akafunguka, akaanza kuzungumza namna gani alikuwa ametekwa, akaanza kuongea.
Amen.
Sana kiti mama, umesharudi kusoma sasa hivi, yuko chuoni, umesharudi kusoma. Kwa viko vitu usipoingia kwenye ulimwengu wa roho utakuwa unasimuliwa tu. Huwezi ukatengeneza ushuhuda, huwezi ukasimama mbele za watu ukasema nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana watu wakiita kushuhudia, mwingine hana cha kumwambia Mungu, maana haoni ni nini Mungu ametenda kwake. Lakini nataka nikwambie, maisha tulio nayo wapendwa, iko vita. Wako watu wanapambana pamoja nasi, wako watu wanapambana na maisha yetu, wako watu wanapambana na kanisa la Mungu, wako watu wanapambana na ndoa yako, wako watu wanapambana na biashara yako, wanapambana na afya yako. Hawataki uwe mzima kama ambavyo uko leo, wanataka ulazwe hospitali waje wakuone unaendeleaje, wanataka uishiwe uwe mhitaji siku zote, hawataki umiliki fedha. Wako watu wa jinsi hiyo, hawataki uwe na biashara yako, hawataki uwe na maisha yako, wanapanga kila cha kupanga. Wakiona unaharibikiwa, wanapona unapiga hatua mbele, wao wanakasirika, wanasema ameanzia wapi huyu mtoto mdogo sana, hawezi kutabisha sisi wazee wa miaka mingi hajawahi kufanya haya mambo, kwake imekuwa kuwaje? Wanakwenda kushitaki, wanakuharibia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Efeso 6:10 hadi 20. Alafu tuende tukaombe.
Waefeso 6:10 hadi 20.
10. Anzia mstari wa 10, tuanze kuishia njiani.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa Mungu,
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu,
Vaeni silaha zote za Mungu,
mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa maana ushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ishia hapo tu, lakini wengine wanaandika mpaka mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaandika kwa Waefeso. Waefeso lilikuwa ni kanisa kama hili, Lakini hawa watu walikuwa hawako kwenye ulimwengu wa roho. Kanisani wanaingia ni kweli, tena wamependeza vizuri, lakini wako mwilini sana. Kwa walikuwa ni watu wa dini. Wanaambia nendeni na amani ya Bwana, Mungu awatangulie. Wamevaa misalaba mirefu mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza kuwa na msalaba afu ukarogwa. Na msalaba unao shingoni afu ni mkubwa. Labda hujanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na Biblia hii. Tuna tabia moja, unaenda kulala unaweka Biblia kichwani, Mungu anilinde, eti ndio itakulinda usiku. Unajidanganya. Mchawi Biblia nayo. Kuna mmoja akaniambia Biblia ya shetani kama hii ile ina kilo 50. Yale majamaa yanaitwa Freemason, yanaisoma yote, yanaikariri. Ukikutana nalo linakupiga chini. Anajua vifungu vyote. Shetani neno hili analijua.
Amina.
Maana yeye alikuwa mbinguni. Na mbinguni anapajua. Kwa usije ukasema ngoja mtumishi wa Bwana, haleluya. Haikusaidii kitu kama rohoni hauko vizuri. Tembea na Biblia wako. Unajichosha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea na Biblia hii tukikuwa rohoni iweko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwa na mkufu wako shingoni, msalaba, rohoni pia uweko. Sasa watu wengi wamekuwa ni watu wa mwilini, rohoni hawako. Umechelewa mpendwa. Wewe vile ambavyo uko mwilini, rohoni nenda pia hivyo hivyo. Kwa Waefeso lilikuwa ni kanisa ambalo watu wako kimwili sana. Walikuwa wanakutana vita, wanapigwa, mambo yanaharibika. Paulo anaandika barua. Mungu anamwambia Paulo, waandikie, waambie Waefeso ya kwamba jamani, kuweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Iweni hodari katika Bwana maisha yenu. Kuwa hodari katika Bwana maana yake ni kuingia kwa bidii sana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ule mstari wa 11 unasemaje mtumishi?
Mstari wa 11 unasema, vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Hapo kuna kaneno kanaitwa hila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hila maana yake nini? Neno hila, wasomaji wa Biblia, kwanza neno la Kiswahili tu la kawaida tu, hila. Huyu ana hila. Hila. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mawazo mabaya.
Kama au mbinu.
Mbinu. Hila ni mbinu. Kwa lugha nyingine wanasema technique. Yaani shetani huwa hana mbinu, ana tekniki zake. Wakati mwingine zile mbinu zinakuja kwa uzuri. Kwa mfano unakuta hapo Mr. Pius anakuja rafiki yako, anaambia ise, sasa nisindikize mahali fulani, kuna sherehe nimealikwa. Sasa ile sherehe kule wamechinja kuku, yani kuna vyakula, yani vile vitu vizuri na kutamani. Sasa twende, twende mwanangu, twende. Twende mwanangu. Unajua rafiki yangu wa karibu sana wewe. Yaani nikienda na wewe mambo yanakaa sawa sawa, anakupamba kwanza. Kumbe kule amekuandalia mauti. Sasa wanakuja kwa hila. Ni sawa sana mchezaji wa mpira. Anapiga cheka kama anaenda huku, kumbe anaenda huku. Wachezaji wa mpira, ile ni hila, technique. Anakupoteza. Yaani una akili timamu zako zote, unaingia shimoni, kuja kushtuka ulishaingia tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa anasema mkiwa na silaha za Mungu mtaweza kuzipinga hila za shetani. Kwa ziko hila ambazo shetani anazileta kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ziko hila nyingi sana. Kama hauna silaha za Mungu kwenye ulimwengu wa roho, zinakukamata, zinakupiga. Juzi mlikuwa mnasema amekuja mtu hapa anasema namtafuta mchungaji. Mimi nilipoongea naye nikaa nimeshamsoma, huyu sio mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajua huyu sio mshirika.
Huyu tu ana njaa, hajala, anataka ale huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ana njaa, sio mshirika. Nikaongea naye sana. Mtumishi wa Bwana, mimi na mke wangu tunahama kabisa. Takuwa mshirika mimi hapo. Yaani usihofu na familia yangu yote. Nikamwambia haina shida mtumishi. Sasa ikafika kwenye 15,000. Akasema hapa tayari. Je, mimi ni mtoto wa mjini unijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka leo hajapiga tena simu. Na simjui kwa sura. Sijui kama atakuja tena. Kwa usipokuwa makini, unasema oh haleluya, Bwana kaniletea mtumishi wake, tuifanye kazi ya Mungu. We! Hey, usipojiongeza unapiga unaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa makini sana. Kuna watu wanakuja kwa janja janja. Anakuja nyumbani kwako vizuri, lakini kumbe ana ajenda ya siri, hila za shetani. Sasa nakuja kukusalimia mzee wangu, miaka mingi hatujaonana. Unaambia mama, kimbilia kakuku basi mchinjie mgeni. Kumbe kwenye mkoba ameweka bomu. Anataka kuwalipua familia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila kitu msikilize kwanza Roho Mtakatifu anasemaje ndani.
Amen.
Utaingia gharama bure, lakini unakufa na umeingia gharama. Kwa hiyo ni vita yote ipo kwenye ulimwengu wa roho ambayo watu wa Mungu wanatafutwa. Wanajua tukimkosa hapa tunampata hapa, tukimkosa hapa tunamkuta kule, tukimkosa hapa tunamkuta kila eneo wanakuinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja, mtanisamea watu wa saluni, kuna mtu mmoja akaambia hivi, kuna mtu anaenda saluni kusukwa nywele. Sio kila anayekusuka saluni yuko salama. Kuna mwingine ana agenda. Kuna mwingine anasema kwenye saluni tunatumia sana watu wa saluni, kuna yale masaluni makubwa kuiba nyota za watu. Anapewa agenda huyu mtu kwamba yule ukimnyoa nywele tu, tuletee nywele zake kidogo. Wewe unatega kichwa chako, hauna Mungu. Ukishanyolewa tu pale, hey, mtaji umepotea. Yaani huku mara mafua, mara unaalisha, ulienda kunyoa tu. Mambo yameharibika. Jamani, imetokea wapi? Haukuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mazingira ambayo unaweza ukategewa hata haujui. Hata ungekuwaje haujui. Na ndio maana muda wote ninakushauri hata mchana wa leo, kwenye ulimwengu wa roho tu. Kwenye ulimwengu wa roho tu. Ukisimama kwenye ulimwengu wa roho, hata wangechukua nywele waende nazo. Ndio maana nawaambiaga wanaochukua nguo, mimi nawapa begi lote. Msichukue nguo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitaka za ndani nawapa na za nje, mwende nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitaka soksi, chukua na viatu. Mkitaka kuzoa nyayo zangu basi nilale kabisa, mzoe mwili mzima, pelekeni kwa mganga.
Amen.
Ila hamtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa hivyo, popote wakija wanaona haukamatiki. Vyovyote wakifanya wanaona haukamatiki. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho umejiimarisha kwanza. Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa taarifa kabla mambo hayajatokea.
Amina.
Yakija tu unajua hii nimeiona jana.
Yes.
Nimeshakufahamu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uko kwenye ulimwengu wa roho? Lakini kama uko kwenye ulimwengu wa roho, watakuroga huku unaangalia kwa macho, unarogeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa iko vita wapendwa, iko vita ambayo kanisa lazima lielewe, na kanisa likishaelewa hiyo vita litapambana, litashinda. Watu utaona wanafanikiwa, watu utaona wana amani, watu utaona wana furaha, watu utaona wanaongezeka, watu wanafurahia mafanikio ya wengine. Ni kwa nini? Wao watu wako salama kwenye ulimwengu wa roho, lakini kama hauko salama rohoni, kila kitu kwako itakuwa ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ngapi?
Saa 6:45.
Mungu wangu. Haleluya. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 15.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Uliokuwa katika Ofra,
katika Ofra, uliokuwa mali yake
Yoashi,
Mwabiezeri, na mwanawe
Mwabiezeri, mwanaye Gideoni,
alikuwa amepepeta ngano ndani ya
Malaika Kaenda akaketi chini ya mti uliokuwa katika Ofra. Huo mti ulikuwa ni mali yake Yoashi Mwabiezeri. Yoashi alikuwa ni baba yake Gideoni. Gideoni alikuwa akipepeta nini?
Ngano,
Ngano, ehe,
ili kuificha machoni pa Wamidiani.
ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana mtokea Gideoni, anamwambia
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Gideoni akamwambia, he Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mambo haya yote yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi matendo yake makuu
waliotuahidia
waliotuhadithia baba zetu wakisema,
baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
je, siye Bwana? Nenda 25 26. Weka pause hapo. Mstari wa 25 na 26. Biblia inasema hivi, Gideoni alikuwa anaenda kupepeta ngano kwenye shinikizo. Akanapepeta ngano, malaika anamtokea, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sikiliza nikwambie, Gideoni anaambiwa shujaa, alafu hajala na siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa shujaa, lakini hajawahi kukamata hata bunduki. Anaambiwa ni shujaa. Yule anasema Bwana, haiwezekani. Ni sawasawa kipindi kile, sikiliza, Mungu anamwambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa mengi, jina lako halitakuwa Abrahamu, utakuwa ni Ibrahimu. Na wewe Sarai utakuwa ni mama wa mataifa mengi, hautaitwa Sarai, utaitwa Sara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Sara anaambiwa hana mtoto hata mmoja, anamwambia ni mama wa mataifa mengi. Kibinadamu haingii akilini. Uniambie tajiri alafu sina hela, nitaona kama vile unanikebei, kama vile tu yani wewe umekuja tu kuniziaki. Kwa ndicho ambacho malaika wa Bwana mwambia Gideoni. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, Gideoni alikuwa anaonekana ni shujaa, alikuwa anaonekana ni mpambanaji, alikuwa anaonekana ni komando, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anaweza akaokoa watu, lakini kwenye ulimwengu wa mwili Gideoni walikuwa ni familia maskini choka mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Gideoni analalamika, anasema, "Ee Bwana, kama ni kweli Mungu yupo, tumepata habari ya kwamba wana wa Israeli walitoka Misri, Mungu akapasua bahari ya Shamu, akawakalisha jangwani miaka 40. Walikula mkate ambao hakufanyia kazi, walikula nyama, maji yakatoka kwenye mwamba, wakanywa maji. Walipofika Yordani, Yordani ukatindika. Walipofika Jeriko, zile kuta za Yeriko zilianguka. Hizo habari nimeambiwa na wazazi wangu, lakini leo angalia hii hali tulio nayo, angalia maisha yangu inakuwaje. Leo hii hatuna chakula nyumbani, nimekuja kupepeta ngano kwenye shinikizo. Kwenye shinikizo ni mahali ambako watu wamevuna mavuno, mtu anapita kutafutiza, kama ameacha viazi, kama ameacha mahindi, anapita kutafutiza humo. Kwa Gideoni akawa anatafuta ngano, akiipata ngano kidogo anaichukua, anaenda anaificha, ili Midiani wakiona wasije wakaichukua. Afu malaika anamtokea, anampiga, anaambia Bwana yu pamoja nao, e shujaa. Gideoni anakataa, anasema Bwana, hapana, mimi sio shujaa. Kwanza mimi ndiyo mdogo kwenye familia nilikozaliwa, lakini ukoo wetu nyuma ya baba yangu, hao ndio masikini katika Manase. Haiwezekani niambie mimi shujaa, lakini malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuja kuona Gideoni maisha aliyonayo yalitengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, yaliharibiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Huko ulimwengu wa roho ulivuruga familia ya kina Gideoni yote, lakini malaika alikuwa anaona hawa mbona wamebarikiwa, hawa mbona ni matajiri, Hawa mbona wana kazi zao? Hawa mbona wana biashara zao? Hawa mbona wana watoto wao kabisa? Inakuwaje leo hawazai, lakini wako watoto kwenye ulimwengu wa roho? Inakuwaje hawana fedha, lakini wao wanatakiwa kushika fedha zao? Inakuwaje wao watu? Malaika anaona baraka ya Mungu ambayo aliandika miaka iliyopita, lakini shetani kwa hila zake amezuia. Nataka nikwambie, wanakwenda kuachia, wapende wasipende, wanakwenda kuachia, maana wakati wa Bwana umewadia. Sikiliza, ni miaka mingi inawezekana imepita, ni miezi mingi inawezekana imepita, lakini nataka nikwambie, wakati wa Bwana ukifika hakuna atakayezuia wapendwa. Ukifika wakati wa Bwana hakuna atakayezuia. Haleluya, haleluya. Bwana akisema ndio, hakuna kusema no. Malaika alipomtokea Gideoni, hapo ndio ukombozi ukaja. Soma 25 na 26.
25 inasema, ikawa usiku huo huo,
Ikawa usiku huo huo,
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Gideoni,
mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili,
chukua ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili kuzaliwa, wa miaka 7,
wa miaka 7, akaiangushe madhabahu
ukaiangushe madhabahu ya Baali
ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
ukamjengee Bwana
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
Mungu wako madhabahu ya juu ya ngome hii kwa taratibu
juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Gideoni alipokubali kwamba huyu kweli ni Mungu amenitokea, akamjaribu mara kadhaa. Ukisoma ule mstari wa 16 mpaka 24, akathibitisha huyu ni Mungu. Gideoni akapiga magoti akaingia kwenye maombi. Ulipofika usiku, malaika akaja tena, anampa maelekezo Gideoni, anamwambia Gideoni, unatakiwa utengeneze madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo hiyo madhabahu ndiyo ukombozi wa familia, hiyo madhabahu ndiyo ukombozi wa Israeli, hiyo madhabahu ndiyo baraka zako Gideoni, manake wokovu uingie ndani yako. Gideoni akakubali. Malaika anamwambia kachukue ng'ombe wa baba yako wa pili wa miaka 7, huyo ng'ombe ukamtoe awe sadaka kwenye hiyo madhabahu, lakini iko Ashera. Bwana Yesu asifiwe. Iko Ashera ambayo baba yako aliipanda. Hiyo Ashera ndio inatesa familia, hiyo Ashera ndio inatesa ukoo, hiyo Ashera ndio inatesa watoto. Iko Ashera hiyo ukaikate ikawe ni kuni, maana yuko Mungu anaitwa Mungu wa bahari. Huyo Mungu ndiye anayetesa watu, huyo Mungu ndiye anaumiza watu, huyo Mungu ndiye anayefanya watu wasifanikiwe, watu wateseke, watu wazae watoto, watoto wanakufa kabla hawajawa watu wazima, wanafariki. Kwa nini? Iko Ashera baba yako yuko nayo. Fanya hivyo ukatengeneze madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, sikiliza. Yako mambo kwenye maisha tuliyo nayo, tusipomtaka Mungu aingilie kati, hatuwezi tukiona tukipiga hatua, hatuwezi tukiona tukiendelea. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani ya kwamba wengi wetu tulikozaliwa historia zilikuwa sio salama. Waliotutangulia mababu wa mababu zetu walikuwa na miungu yao wanayoiabudu, kulikuwa na mahali wanatoa sadaka, kulikuwa kuna mahali wanaenda kufanya matambiko, walikuwa wanafanya mambo kama ni kawaida, walikuwa wanaenda kwa waganga, wanatoa vitu vyao huko, wanajiunganisha na vile madhabahu. Sisi tulipozaliwa tukazaliwa kwenye huo mlolongo, tunajikuta maisha yetu yamemilikiwa na nguvu zingine mbadala. Hatuwezi kupiga hatua mpaka tuangushe ile madhabahu kwanza, mpaka tuipige ile madhabahu kwanza. Sikiliza nikwambie mpendwa, kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 tumesoma mstari wa 10 na kuendelea, anasema wako wakuu wa giza hili, yako majeshi ya pepo wabaya, wako wenye mamlaka, wako ambao ni wafalme kwenye ulimwengu wa roho wanaofanya vita dhidi yetu. Sikiliza nikwambie, kazi yao ni moja tu, ya kuona tunaharibikiwa, ya kuona hatuendelewi, ya kuona hatubarikiwi. Hiyo ndio ajenda walio nayo. Lakini mchana wa leo yuko Mungu aliye hai Yesu, yuko Bwana wa mabwana aliye hai. Maadamu tumeokoka, wala isikupe shida. Maadamu umemkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ondoa shaka tu, yeye ataingilia kati vita. Kazi ulionayo ni moja, tunakwenda kumuita Mungu aliye hai. Chochote ambacho kilifanyika kwa hila, chochote ambacho walipanga dhidi yetu, chochote ambacho wanataka tuharibikiwe, hey, chochote ambacho wamepanga maisha yetu yawe ndivyo sivyo, mchana wa leo ni mchana wa kukataa, mchana wa leo ni mchana wa kubatilisha, mchana wa leo ni mchana wa kuharibu, mchana wa leo ni mchana wa kuita neema ya Kristo. Mchana wa leo wapendwa, sikiliza, sijui kama naongea na mtu mmoja hapa wapendwa, mchana wa leo nasema, mchana wa leo aishivyo Mungu aliye hai aliyemtokea Gideoni, huyu Mungu wa Gideoni, huyu ndiye anayemtaka atokee mahali hapa sasa. Kila ambaye alikuwa amehujumiwa mahali fulani, Bwana anaenda kurejesha maradufu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anafanya. Ni maombi yangu Mungu atende kwenye maisha yako. Ni maombi yangu Mungu afanye tu vyovyote itakavyokuwa, lakini namwomba sana Mungu wa mbinguni atende. Kama uko msiba, kama kiko kilio chochote kwa mtu, Mungu asimame afute machozi. Mungu asimame, Mungu atende. Wapendwa, tunaye Mungu aliye hai Yesu. Anasema kwenye kitabu cha Warumi sura 8, anasema watashindana lakini hawatashinda, lakini katika yeye Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Usichokijua, wako watu ambao hawatamani uwe na hivi ulivyo. Yaani kila wanapoona kuna jambo linatokea kwako wanakasirika sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema hawaoni tu, lakini hivi ulivyo mpaka sasa hivi ni Mungu amekutetea. Maana wengine walikusudia uzikwe, wengine walikusudia uharibikiwe zaidi, mambo yaharibike, walikusudia hayo, lakini yuko Mungu aliye hai. Fumba macho mahali ulipo kwenye ulimwengu wa roho. Ingia kwenye ulimwengu wa roho. Unapoingia kwenye ulimwengu wa roho, tazama ile picha ya ndani, picha ndani ya maisha yako, picha ndani ya vile ambavyo umekuwa, picha ndani ya mambo kadhaa yaliyozuiliwa. Wengine haki zao zimenyang'anywa, wengine hatima zao zimepotea, wengine wakapoteza mpaka mwelekeo. Walikuwa na malengo makubwa ya kafa yote. Kwa nini? Kwako watu wabaya waliingia kati. Kwa hiyo unapopiga picha ndani kwenye ulimwengu wa roho, hayo ndiyo maisha ambayo shetani ameyatengeneza kwa watu, lakini uhalisia sio ya kwetu hayo. Hayo sio ya kwetu, maana Mungu wetu ni Mungu aliye juu, ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayeheshimisha watu, ni Mungu anayepandisha watu. Inakuwaje? Inakuwaje hii hali? Haya magonjwa yametokea wapi? Hii misiba imeingia ingiaje? Hii shida mbona sielewi? Imetokea wapi? Imetokea wapi? Mbona furaha ya kweli sijapata? Amani imetoweka, imetoweka kwenye familia, imetoweka kwenye ukoo. Sikiliza nikwambie mpendwa, unapoingia rohoni ndipo unakuja kuona ya kwamba kumbe liko jambo haliko sawa. Hilo ambalo haliko sawa, hilo hilo ndio la kushughulika nalo, hilo hilo ndio la kusimama nalo. Pita kwenye ukoo ulikozaliwa, pita kwenye maeneo ulikoishi, maeneo yote hayo ndio ya kupita kwayo. Huko Mungu anakwenda kufanya jambo.
Utukumbuke
Utukumbuke Baba, utukumbuke Omba, utukumbuke Baba, utukumbuke Baba, utukumbuke Baba, utukumbuke